Maandalizi ya klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kesho, wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Mpaka sasa yapoje? Hassan Bumbuli amezungumza na B Sport na kunijali ya kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia vipi kesho tutegemee furu mziki katika kikosi cha Nasreddine Nabi ama wanakwenda kuchezesha kikosi ambacho wachezaji wale ambao wamekuwa hawapati nafasi. Tumsikilize hapa Hassan Bumbuli akifafanua zaidi kuhusiana na mchezo huu ambao ni mchezo wa charity ambao kwa namna moja ama nyingine asilimia 40 ya mapato ambayo yatapatikana katika siku ya kesho moja kwa moja kwa mujibu wa Hassan Bumbuli yanakwenda kusaidia wale watoto wenye maradhi adimu.
Kesho tuna jambo letu, wanasema timu kubwa kufanya mambo makubwa. Tuna mchezo wa kirafiki, lakini mchezo wa hisani kwa ajili ya kuchangia foundation ya Ali Kimara Foundation ambayo inashughulika na magonjwa nadra au wanasema magonjwa adimu. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunacheza mchezo huo na timu ya taifa ya Somalia, na tayari wenzetu hivi ninavyozungumza na wewe niko Chamazi, wamemaliza mazoezi yao, maana yake wako tayari kwa ajili ya mchezo, na sisi timu imemaliza maandalizi yake pale Avic Town. Kwa kesho watu wajitokeze kwa wingi, wana Yanga, tuje tufanye jukumu hili la kusaidia taasisi hii, kwa sababu hili ni jukumu la kikatiba la klabu ya Yanga. Tunasema kwenye katiba ya Yanga ibara ya pili ibara ndogo ya 4 tunazungumzia masuala ya kuchangia asasi za kiraia, asasi za kijamii na asasi za serikali ambazo zina uhitaji. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza jukumu la kikatiba. Kwa hiyo wanayanga, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, tujitokeze kwenye mchezo huo ili tuweze kuchangia taasisi hiyo ili iweze kutekeleza majukumu yake, hasa katika mapambano ya magonjwa haya ambayo hayapewi sana kipaumbele. Hatukuwa tumepiga mahesabu ya kuchangisha shilingi ngapi, kwa sababu kabla ya kwenda kucheza na Geita Gold ndo tulipata nafasi ya kuonana na Ali. Kwa hiyo akawa ametuelezea na ndugu zake kama ametuelezea jambo hili na foundation iliyopo na nini, na sisi kwa kuona umuhimu wake tukasema tutafanya jambo. Baada ya kusema tutafanya jambo, jambo la kwanza ambalo limejitokeza ni kwamba hii mechi. Kwa hiyo mechi hii tukasema asilimia 40 ya mapato yote tutapata yaende huko. Kwa tumewaomba na taasisi zingine ambazo huwa zinachukua mapato ili tuweze kuchangia hii foundation. Kwa hiyo ni fundraising ambayo wadau wengine pia tunawaalika kwenye mchezo huu waje kwa ajili ya kwanza kuangalia burudani ya mpira, lakini pia waje kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo tumealika pia taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Afya, tumealika taasisi zingine ambazo tunaona kwamba wanaweza wakaja wakaguswa katika kuchangia jamii. Yanga tunafanya uchangiaji huu uko endelevu kama ambavyo umeona katika kila mechi tumekuwa tukienda tunachangia kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hii ni maalum kwa Ali Kimara Foundation. Kama kutakuwa kuna uhitaji, sisi Young Africans tutaangalia tena namna gani tunaweza kudonate kwa ajili ya Ali Kimara Foundation. Lakini kwa wengine ni kwamba tunaendelea zoezi hili la kuchangia taasisi mbalimbali. Ni zoezi endelevu sisi kwetu Young Africans, kwa sababu ni zoezi ambalo lipo kikatiba. Tunapeleka kikosi chote na mwalimu anataka kikosi chote, kwa sababu kwanza Somalia si wale ambao tumezoea kuwaona. Kumbuka kwamba timu ya taifa ya Somalia inaundwa na wachezaji watatu tu ambao wanatoka pale Somalia, wengine wote wanatoka nje ya Somalia na ni nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo ujue kwamba kama wana wachezaji wengi kutoka nje ya bara la Afrika, maana yake wana timu nzuri, kama ilivyokuwa Komoro ambayo umeona wachezaji wake wanne watatu ndio walikuwa wanacheza Komoro, wengine wote wanatoka nje ya Afrika. Kwa hiyo wamekuwa na timu nzuri ambayo imeingia mpaka 16 bora. Kwa hiyo si haba na hawa Somalia tunaowataja leo, tukaenda wakatusurprise pale, wakawa na timu iliyo bora zaidi.